Ili kuyashuhudia ikiwa ni siku ya mwisho na labda kuyafunga rasmi siku hii, ikiwa kwamba makala haya 42 idara ya jeshi inayatumia kuteua kikosi wima, kikosi imara ambacho kitaiwakilisha idara yenyewe katika mashindano ya kitaifa baadaye. Kumbuka kwamba ni mikiki hii ambayo inaiteka na kuivamia anga rasmi kutoka hapa, japo kwa idhini ya maafande wa jeshi KDF. Kumbuka kwamba Rais Uhuru Kenyatta akifungua uwanja huu ikiwa ni Jumatano iliyopita, nikaisuka moja wapo ya taarifa ambayo inaonyesha dhahiri hali halisi jinsi kila kitu kilikwenda sambamba, na nikasema na makochi ambao ni watajika sana hapa nyumbani. Mwanzo nikatangulia kusema na rais wa shirikisho la riadha hapa nyumbani AK Jack Tuwei, nikaja nikasema na kocha mkuu wa timu ya taifa ya riadha hapa nyumbani Julius Kirwa, nikasema na Douglas Wakihuri, alafu nikawa kwamba sasa nimeisuka hiyo taarifa kiundani, na pia nikasema na Blaki katika upande wa Malkia aliwahi kuhudumu kama nahodha wa timu ya taifa Malkia Strikers, na sasa tuipate hiyo taarifa.
One access point is the one which you came in through, 150 meters, and a secondary access point along the southern bypass road. Your Excellency, in the planning and design of this facility,
Ilikuwa ni Oktoba tarehe 28 siku ya Jumatano mwaka 2020 ndipo Rais wa Jamhuri ya Kenya Amiri Jeshi Mkuu Uhuru Muigai Kenyatta alikuja hapa Lang'ata Barracks ambapo aliweka jiwe la msingi la kwanza kujengwa kwa Ulinzi Sports Complex. Rais mwenyewe Jumatano hii ya Aprili tarehe 13 amekuja hapa na amekata utepe wa kufunguliwa kwake. Uwanja huu ambao una uwezo mkubwa wa kukaliwa mashabiki 10,000 ndio maskani ya mabingwa mara 4 wa ligi kuu ya kandanda ya Kenya Ulinzi Stars, na mbali na kandanda una uwezo mkubwa wa kuandaa mashindano makubwa ya riadha. Jack Tuwei, rais katika AK, angalia hapa sasa KDF wana uwanja wao wa nyumbani. Mwanzo unauonaje?
Sisi tumefurahi ya kweli, kwa sababu ukiona hata kwa Afrika mzima nafikiri zile military zingine ambaye wako na kiwanja kama hii au wako na facility kama hii inaweza kuwa ni labda moja au ni mbili tu. So sisi tumeenda mbele. Sisi tunashukuru His Excellency the President kwa hii initiative ambaye yeye mwenyewe alikuja kufanya groundbreaking 1.5 years ago, na sasa tunaona ya kwamba tumepata kiwanja ambaye ni ya juu sana. Sio rahisi kupata kiwanja kama hii hata mahali pengine ambaye wanariadha wetu wameenda kushindana mahali pengine, unakuta labda ni kiwanja kidogo tu, lakini kwa sababu ya facilities ambayo wako nazo unakuta countries zingine zinafanya kuhost championships tofauti tofauti. So hii inatupatia nafasi ingine ambaye hata kama ni ya military peke yake au ni ya nchi mzima, tunaweza kutumia facility kama hii kufanya championships, na hii imetuongezea nguvu kamili. Tunashukuru sana.
Sasa ina maana labda siku moja tunaweza kukaandaa mashindano makubwa ya ulimwengu kama yako Oregon.
Hapa inawezekana kwa wakati wowote, na ukiona historia ya kiwanja hii namna ilivyokuwa hapo mbeleni na wale vijana ambao wametoka hapa kwenda kushindana dunia, ni kusema kweli wale ambaye hata wale wa zamani ambao waliplan kuweka kiwanja hapa walikuwa na intention mzuri. Sasa hii development ambayo imekuja tunashukuru, na ni kusema tu kwamba tunashukuru pia military yetu kwa sababu wametoa wachezaji wazuri tangu zamani. Tumefanya kazi pamoja tukiwa na cooperation mzuri, na hata mpaka wa leo tunategemea wao kutoa wanariadha wale ambao wanakuja kushindania nchi hii. Tunashukuru pia military kwa sababu wakati wanafanya recruitment wanatenga kiasi fulani ya wachezaji.
Na wakiendelea namna hii, naona nchi yetu itaenda mbele. So tunashukuru wao pia kwa kazi ambayo wamefanya.
Hii uwanja wa Ulinzi watasaidia wenyewe waskari ambayo watakuwa na train kwa kiwanja yao, kwa sababu hapo mbeleni hapa ndio mahali wale walitoka, akina Paul, akina John Ngugi, akina Charles Asati. So wakati huu wamefanya kitu cha maana sana kwa sababu ya kuweka kiwanja hii synthetic ground ambaye watasaidia wale upcoming athletes kutoka kwao. Ni kushukuru sana serikali kwa kuweka hii kiwanja iwe ile up to standard.
Na kochi wangu, naangalia sio uwanja huu peke yake, hapa ndani kuna uwanja wa tenisi, wataweka ile swimming pool, wataweka ukumbi ambao unaandaa mashindano labda mpira wa kikapu. Hii pia inasaidiaje pembeni?
Hii pia itasaidia kwa sababu watakuwa wanatumia viwanja ambaye ni ile standard ambaye itakuwa imekuwa measured, kwa sababu hii utakuta watu wengine wana train kwa mahali ambapo hawana zile vifaa ya kutumia. Wakati huu wamepata vifaa ya kutumia, kwa hivyo wako tayari kuwakilisha nchi letu kwa ile mchezo yoyote ambaye itakuwa imekuwa kuandaa kwa nchi yetu hii ya Kenya.
Nafikiri ni jambo la maana sana, kwani kama sisi wanariadha sasa tunaona tumepata kiwanja kingine kama kile cha Nyayo ama Kasarani kinatumika, tutaweza kuwa bado na nafasi ya kufanya mazoezi, hatutasimamishwa, kwani unajua pia viwanja vinatumika na watu tofauti tofauti. Kuna makanisa wanatumia viwanja, na wakati makanisa wanatumia ama watu wengine ama functions zingine zozote ama rugby, sisi wenyewe kama wanariadha hatuwezi fanya mazoezi. Kwa hivyo tunahitaji viwanja vingi hapa Nairobi. Natakiwa tu at least na viwanja kama vitano hivi. Sasa tuko na vitatu, vinne venye vina tartan, vina raba hata. Kuna ile gem pale juu ukienda Rongai, kuna hiki sasa, kuna Nyayo na kuna Kasarani. Kwa hivyo mwenye hawezi fika Kasarani anaweza kuja hapa, mwenye ako Kasarani atatumia Kasarani.
Na hii inasaidiaje katika ukuzaji talanta?
Kitu cha kwanza, unajua sana sana kwa upande wa speed, kama sisi wanariadha lazima ufanye speed kwenye kiwanja chenye kimepimwa na kenye kitakupatia frequency nzuri. Speed ya kule kwa barabara huwa ni kidogo ni analog. Hapa utakuta speed ni digital kiasi because frequency yenyewe ni more almost accurate, ni haswa ni sawasawa. Kwa hivyo ukifanya speed work yako hapa, uende ukimbie kwenye barabara, utaweza kuandikisha muda mzuri sana. Na ni muhimu sana pia kuwa na kiwanja standard ili tuweze pia kushindana na mataifa mengine.
Angalia Kenya imetoka kuandaa mashindano ya under 20, tuliandaa yale under 18. Angalia uwanja kama huu sasa katika kule kupewa mashindano makubwa, itakuwaje hii?
Nafikiria bado Nairobi inahitaji viwanja kama vitano. Najua tuna bid for World Athletics 2025. Kwa hivyo tunahitajika tu at least na viwanja vitano. Sasa already tumefikisha viwanja vinne, so tunahitaji kiwanja kingine kimoja, na natumaini tukipata hiyo bid itakuwa jambo zuri kwetu sisi kama Wakenya na Afrika nzima.
Blaki, uwanja kama huu unasaidiaje hapa Kenya?
Inasaidia kwa sababu wameleta uwanja karibu na tuseme wachezaji wengi. Juu ukiangalia sana sana wachezaji wengi wana train from this side of town. So wamefanya vizuri juu wameleta uwanja karibu na wachezaji, na pia I'm very sure watatap talent kutoka Kibera. Najua at least watafungua hii nini open to the public.
Shughuli kuntu hiyo niliipika na kuipakua rasmi leo, nikaipika Jumatano iliyopita Rais Uhuru Kenyatta akiufungua uwanja huu, alafu nikaamua leo niirindime nayo angani moja kwa moja ikiwa ni Ijumaa Kuu, na hapa natangamana na moja kati ya makochi bora kabisa hapa nyumbani katika riadha. Ameipeleka timu ya taifa ya riadha katika mashindano makubwa, ima ya Olimpiki, ima ya dunia, ima ya Jumuiya ya Madola, na ndio mwaka ambao pia kweli kuna mashindano ya Jumuiya ya Madola kule Birmingham, England, kuna mashindano ya ulimwengu kule Oregon, Marekani, na bila shaka huyu Julius Kirwa ataishi kukumbukwa daima dawamu, na Mwenyezi Mungu amjalie miaka mingi duniani. Mwanzo kochi wangu, karibu sana ndani ya Mikiki Mikiki.
Asante sana Bwana Makori.
Na kochi wangu, tangu jana juzi, leo siku ya mwisho mashindano ya idara ya jeshi unayaonaje?
Mashindano yamekuwa vyema na unavyojua kwamba hii ni mwanzo ya timu yao wachakue ili wakuje pia kwa kushindana Na wenzao ambaye watakuwa kutoka kwa region na affiliate also wengine ambaye wameandaa timu yao. Kwa hivyo wanachukua wakati huu kuandaa timu yao pia ndio wakuje kushindana na wengine pia.
Kocha wangu, ni mwaka wa Jumuiya ya Madola, alafu ni mwaka wa mashindano ya ulimwengu. Hii kalenda unaionaje kama kocha mkuu wa timu ya taifa?
Kwa ukweli tuko na mashindano aina mbalimbali. Ni ngumu kweli vile tutachagua team, lakini kwa sababu hizo zote mashindano zote ziko karibu karibu, ni kitu kama wiki moja baada ya nyingine, lakini kumbuka ya kwamba Kenya ni factory ya wakimbiaji. Yale ambaye ningependa kusema ni kuomba Mungu wavee wakimbiaji wawe na mazoezi mazuri ili watawakilisha nchi letu wakiwa wako tayari. Kwa hivyo sina wasiwasi ya kuwa mashindano haya ambayo yanakuja yatakuwa na shida kwetu. Tuko tayari, na ukiona hapa wakimbiaji wamejionyesha kwamba wako tayari kuwakilisha nchi letu.
Kocha wangu, pia wakati Rais Uhuru Kenyatta anaofungua uwanja huu Jumatano iliyopita, ulizungumzia kwa mapana masuala ya uwanja hapa nyumbani. Iangalie Kenya inataka sana iandae mashindano ya ulimwengu. Uwezo tunao?
Kwa ukweli uwezo tuko nayo, kwa vile sisi pia kwa ulimwengu huu tunajulikana kwa mambo ya riadha. Kwa hivyo tunapoenda nje kushindana, wakati wachezaji wenyewe wakisikia kwamba tunaweza kuwa na ile bahati ya kuwakilisha nchi mzima ama ulimwengu mzima, nafikiri sisi tutakuwa tayari, na hiyo tunawalika watupewe hiyo nafasi ili tuendelee, kwa sababu sisi ndio wenyewe wa mbio kwa hii ulimwengu.
Kocha wangu, kwa mara nyingine Kip Keino Classic inakuja hapa Kenya. Nafikiri mara ya tatu, hata sikufikiri, ni ukweli kwamba ni mara ya tatu ziara ya mabara inafanyika tena hapa. Mara hii unaonaje?
Hii ni mzuri sana kwetu kwa nchi letu la Kenya kuhost tena ama kuwa wenye wanalete wakimbiaji kutoka ulimwengu wakuje kuona vile tunafanya, na wameshaona kwamba ulimwengu mzima wameona mambo ya matayarisho yetu ya officials Athletic Kenya kwa kukubali kuweka watu yote pamoja, na wanaona ya kwamba ni mzuri pia wakuje ili waone kama sisi tuko tayari tena kuendelea mbele na kuhost World Championship hapa Kenya, na tunaomba Mungu atusaidie ndio tuendelee kwa yale leadership kutoka Athletic Kenya, ndio tupate mashindano mengi yatafanyika kule kwetu.
Kocha wangu, namzungumziaje Peres Jepchirchir? Ameng'aa tena katika Boston Marathon, ametoka kutamba katika mashindano ya Olimpiki ya Tokyo.
Tunapea yeye pongezi sana, mimi mwenyewe kama coach, head coach, ya kwamba amefanya mzuri. Bendera yetu bado inasimama, na wakati anaposimama kila mmoja mwana Kenya ambaye anapenda riadha na wale ambaye wanaona watu wakishindana ni mzuri, kila mtu anasikia mzuri mahali alipo, kwa sababu ya wanariadha wetu kuonyesha ya kwamba Kenya iko, Kenya iko na tutaendelea.
Kocha wangu, kila la heri, nenda ukashughulike na shughuli ambayo unayo nyingi.
Asanteni sana na Mungu awe nanyi.
Asante sana. Huyu amekuwa ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya riadha Julius Kirwa, ambaye mara nyingi heshima yake iko katika hali ya juu kabisa, manake medali zote za Kenya yeye ndio huwa anafanikisha 100%. Kumbuka idara ya jeshi na wanariadha ambao ni mashujaa wa Kenya. Nimzungumzie Hellen Obiri ambaye ni bingwa mara mbili wa dunia katika mbio za mita 5,000. Aliwahi kung'aa mwaka 2017 kule maeneo ya London, England, akakwenda kule Doha, Qatar, akatetea ubingwa wake, na mara hii tena jana, si jana, juzi, katika siku ya kwanza kabisa Hellen Obiri alishinda fainali ya mbio za mita 5,000. Alafu pia upande wa wanaume wana wanariadha ambao kiukweli wanatajika sana, alikwenda katika mashindano ya Olimpiki ya Tokyo akipeperusha bendera ya taifa katika mbio za mita 3,000 kuruka vionzi na maji. Huyu ni Benjamin Kigen ambaye kiukweli alitesa.
Lakini katika kule kutesa tesa akambulia medali ya shaba. Nakumbuka kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya miaka 40, hiyo ni miongo minne, Kenya ikashindwa kunyakua medali ya dhahabu ya mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji. Mshikilizi ambaye alikuwa anaishikilia medali yenyewe hakutetea ubingwa wake, maana kuenda kule kwa kwamba sasa matumaini yote yako kwa mwanajeshi Benjamin Kigen ambaye shindano yao nitakuwa na msakasaka baadaye. Kumbuka kwamba Sofiane El Bakkali wa Morocco ndiye aling'aa tena katika hayo mashindano ya Olimpiki ya Tokyo, akaisitisha rekodi ya Kenya ya kunyakua medali ya Olimpiki, na mara hii ikawa kwamba sasa ule utawala wa Kenya umekatwa katwa. Tusubiri tuone itakuwa kwaje mara hii katika mashindano yanayokuja. Kumbuka pia yapo mashindano ya ulimwengu kule Oregon Marekani, yapo mashindano ya Jumuiya ya Madola katika maeneo ya Birmingham England. Nataka niiweke pembeni kwa kiduchu riadha, alafu nilete taarifa ambayo niliwahi kuitayarisha awali, ikiwa ni chipukizi na vipaji hapa nyumbani, makala ambayo nitakuwa nayaandaa mara kwa mara ndani ya Mikiki Mikiki. Nikaitafuta akademia ya Blue Bombers, nikasema nao mawili matatu, na kumbuka kwamba waliandaa kambi ambayo ilidumu kwa takriban wiki nzima kwa ajili ya kuwagundua na kuwakuza wachezaji wanaoibuka katika kandanda. Alafu baadaye, baada ya hiyo taarifa, nitakuwa na kumegea mambo ya kandanda hapa nyumbani. Kumbuka Kenya tayari imepangwa katika makundi kuendea tiketi ya kushiriki mashindano ya AFCON ikiwa ni mwaka ujao kule maeneo nyumbani kwao Didier Drogba, Ivory Coast. Kwa sasa tuipate hiyo taarifa.
So who's next?
Akademia ya Blue Bombers iliasisiwa mwaka 2016 na Rose Adhiambo kwa dhamira ya kuwasaidia wanasoka wanaoibuka tena kutoka kwa familia chochole.
I started the academy because of the foundation kids. They have the talent, they are very good kids, but their background, they come from a poor background. So I said, let me give it a try, and here I am up till now.
Tangu wakati huo safari haijawa rahisi hadi leo.
It has been very tough because a lady running a football club, it's not easy. You get challenged from here and there, but we manage, we thank God for it.
That's not the goal. So you have to go the whole way around, okay?
Wanasoka chipukizi walio kati ya miaka 5 na 23 wanakulia hapa.
In total tuko na wachezaji 150, wakiwa 50 ni wa foundation.
My name is Trevor Junior Thompson. I'm 16 years old and I'm a winger. Blue Bomber Soccer Academy is an academy located in Lavington, and it's an academy that develops and nurtures football talent. As a coach, they give us 10%, and as a player, we provide the other 90%. And what I mean by this 90% is that we, as footballers, we showcase our talent worldwide, and we show the world that we're the next generation of footballers. My favorite team is Manchester City, currently number 1 in the Premier League, so I'm excited. And my favorite player is Riyad Mahrez. We also play the same position, and in 5 years, I would say I would also want to play in Manchester City and go on from there.
Mnamo Aprili hii makocha kutoka Uswidi walikuja nchini na kuwafunza wanasoka hawa mbinu tofauti katika kambi iliyofanyika uwanja wa shule ya State House hapa jijini Nairobi.
My name is Jonas Olsson. I'm from Sweden, here with Supercoach, training at this camp with the Blue Bombers, having a great time. You have seen the small kids playing, and we have the bigger players here and doing a 4-day camp and having a great time. If you see at the small kids, they are great. The big ones are even better, but I think we need more structure even here, as we need all over the world. So it's not, it's about the same.
My name is Tokozani Sekwi, also known as TK. The experience of this camp, it's very competitive. There's many people who can play well. There's many people who are young also that can make it abroad.
My name is Vanessa Wangari. The experience I get here is so far I've become better in football and my skills have also become better. In the next 5 years, I see myself playing in Europe in some of the top 5 best teams and best leagues.
I play the position as a striker. I joined football because I wanted to be a professional footballer. My role model is Neymar Jr. My favorite team is Man United.
And PSG.
Then if you have good coaches, then you have super players as well. So that's why we are here introducing. I was here 2 years ago and doing education for coaches. And then, unfortunately, the pandemic lid was on for 2 years, as you know, and now I'm back again. So it feels good to be here. So I'm traveling around the world doing education for the coaches. The players are secondary for me because, in a way, because I want to educate the coaches so they can coach the players.
Tito Mlama, mwanzo unaizungumziaje hali iliyoko hapa katika akademia ya Blue Bombers? Ukiangalia kuna makochi kutoka Uswidi wamekuja hapa angalau kuangalia talanta.
Ndio, ni jambo la kupatia vijana motisha sana. Nafurahisha kuona kwamba Blue Bombers imefika kiwango ya kwamba tunaweza alika wageni wakaja kufanya kazi moja mbili hapa na makocha na wachezaji. Muhimu ni kupata mafundisho kwa makocha wetu waweze kujua vile kuwakuza vijana wetu wadogo chipukizi, na pia vijana wetu wadogo waweze kupata mbinu zingine za mazoezi.
Ukiangalia Tito, wewe ulikuwa tegemeo katika Harambee Stars wakati wako sambamba na The Menace Dennis Oliech. Wakati wenyu hali kama hii ilikuwaje?
Haikuwepo. Kwa hivyo hawa vijana wana bahati sana, maanake kama tungepata mambo kama haya labda tungekuwa kwa njia nyingine ambayo labda ni bora zaidi kuliko ile hali tulikuwa. Kwa hivyo nafikiri hawa vijana wako na bahati, wanaletewa mafundisho mpaka nyumbani na mafundisho ya hali ya juu kutoka kwa wale ambao nchi zao zimenawiri kisoka. Kwa hivyo vijana wako na bahati sana, haikuwa wakati wetu, lakini kwa sasa tutawasaidia tu na kuwapa motisha na kuhakikisha kwamba wamezidi kupata mafundisho kama haya ili tuweze kupata Oliech mwingine, tupate Tito mwingine na bora zaidi hata kutuliko sisi.
Kambi hii pia ilijumuisha wanasoka kutoka kwa akademia ya Fountain Gate ya Tanzania ambayo pia kocha wa Harambee Starlets Alex Alumira huwa ni mdau.
Kwa majina naitwa Jafet Makau, ni mkurugenzi wa Fountain Gate Academy. Tumekuja Nairobi na vijana kutoka kwenye academy zetu za Fountain Gate, vijana watano under 15 wamekuja kwa ajili ya kuona jinsi gani ambavyo wanaweza wakaonyesha vipaji vyao hapa. Tumeambiwa kwamba kuna scouts wanatoka nchi za Ufaransa, Switzerland na Sweden. Kwa hiyo tunadhani ni opportunity ya vijana wetu kuonekana, kuonyesha talent zao na ikiwezekana waweze kupata nafasi ya kupata scholarship na kucheza nje ya Tanzania, nje ya Tanzania ya.
Na ukuzaji vipaji Tanzania utauzungumziaje ukilinganisha na Kenya?
Ukuzaji vipaji wa Tanzania ndo kwanza unakuwa kwa sasa. Kwa miaka mingi tumekuwa sio eneo ambalo limepewa kipaumbele, lakini katika siku za hivi karibuni sasa hivi kumekuwa na kipaumbele kikubwa katika ukuzaji wa vipaji. Na kwa mfano nikizungumzia kwenye academy yetu tuna vijana kuanzia 3-4 years mpaka miaka 20 au wanakuwa kwenye academy. Na sisi vile vile tumeamua kuanzisha na senior teams ambazo senior team ya watoto wa kike inacheza kwenye Premier League, na sasa hivi baada ya mzunguko wa kwanza kuwa umemalizika tunashika nafasi ya pili kati ya timu 12. Lakini vile vile tuna senior team ya wanaume ambayo inashiriki kwenye the championship ambayo ni second level ya ligi katika Tanzania, nayo inafanya vizuri, iko kwenye mid in the table. Lakini kwa ujumla ni kwamba ni eneo ambalo linakuwa na linapewa nguvu zaidi kwa ajili ya kuleta matokeo mazuri.
Tanzania kuna a bit of structures. Kenya hapo ndio tuna lack ule mwelekeo, mtoto anaanza na miaka 13, 15, 17, 20 hivyo. So in Kenya we have very few academies that have such structures. So that is the major difference between Tanzania and Kenya. And that is why hata most of these exercises you are seeing here ni exercises ambazo zinaangalia technical ability na pia football intelligence. Kwa hivyo sisi tukitaka tuperform vizuri katika hizo top levels ni lazima tuinvest katika technical ability na football intelligence, the game intelligence. Yeah.
Abdi, let's go. But make sure you get hold of the ball. Full possession of the ball.
As Dr. Ofweneke and Mama Kayai host unscripted true life relationship experiences on reality TV show Kupatana. Nia, Monday to Friday at 8 p.m. and Kupatana every Tuesday and Wednesday at 8:30 p.m. Terms and conditions apply.
Are you a HELB beneficiary with an outstanding loan? From the 1st of March to the 30th of April 2022, we are offering you a 100% COVID-19 penalty waiver. Kamilisha malipo yako ya HELB leo.
All our dreams can come true, and HELB is the best place to empower our dreams. Kamilisha malipo ya HELB.
Take advantage of the 100% penalty waiver and clear your HELB loan today. Terms and conditions apply. Higher Education Loans Board, empowering dreams.
Almost 250,000 people die on the road in Africa each year. When you're on the roads, follow these safe steps and help save lives. Never take your eyes or attention off the road. Keep both hands on the steering wheel at all times and stay focused. So when you're on the roads, follow these safe steps and help save lives. We all have a role to play in road safety. Together, let's make Africa's road safer.
May 2022 intake is ongoing. Drop your application and let SPU make you. Contact us on 0728 669 000 or visit any of our campuses in Limuru, Nairobi, Nakuru, and Machakos. St. Paul's University, your university of choice.
On this episode, we feature the best of studios. One has produced music for a Grammy-winning artist.
We did, I mean, we did Burna Boy. We did overdubs for his record that won that Grammy.
The other one is so sophisticated, it can hold a band of 32, all recording in different rooms of the studio.
This desk over here, it's called a Neve.
Neve Genesis.
Yes. It's a 32-channel desk.
This is the best of studios.
Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol.
NTV Sasa imeletwa kwako na Wizara ya Afya.
Kama ndio mwanzo umeingia maskani ukasema unapitwa pitwa na mikiki mikiki, kipindi hiki nambari moja hapa nyumbani tena cha karne ya 21 hapa ndani ya uwanja wa Ulinzi Sports Complex inatangamana na aliyewahi kushikilia rekodi ya nusu marathon duniani. Huyu si mwingine isipokuwa ni Kibiwott Kandie. Leo hii amekwisha kutamba katika mbio za mita 10,000. Angalau niseme naye mawili matatu. Kandie, mwanzo 10,000 imekuwaje hadi kuibuka mshindi?
Imekuwa mbio yangu ile naipenda sana kwa roho, na kitambo niweze kuwa mshindi nilifanya kazi, nilifanya mazoezi ya kutosha na nilikuwa na ile commitment, ndiposa nimeweza kuwa mshindi.
Na ukiangalia huu ni mwaka ambao uko na mashindano makubwa kabisa. Kuna mashindano ya Jumuiya ya Madola, kuna mashindano ya Kandie.
Huu mwaka kwa vile ni mwaka wa mashindano makubwa ya dunia, madhumuni yangu ya kwanza ni kuweza kushiriki katika mbio za 10,000 na kuwakilisha Kenya, na maombi yangu ni kupata medali.
Na Kandie, katika mita 10,000 tumekawia sana, miaka nenda miaka rudi, hatujawahi kutamba. Tatizo li wapi?
Kweli kabisa, kukosa kwetu kwa medali kwa hizi mbio za 10,000 ni wakimbiaji wasipojitayarisha ya kutosha, hapo ndio mahali tunakosea. Na kwangu kabisa huu mwaka nitaweza kujiandaa ya kutosha kuweza kuwa mojawapo wa kushiriki, na maombi yangu ni kupata medali.
Na matayarisho yako yakoje hadi dakika hii ambapo bado unaelekea kuwinda tiketi ya kwenda Birmingham na hata mashindano ya ulimwengu?
Tunaweza sema matayarisho yangu sahizi ni 70% bado niko na kazi, nataka kutia bidii Kitambo ifike mwezi wa 7, niko sure mwili itakuwa imekuwa chonjo kabisa.
Kandie, wewe ni tegemeo katika idara ya jeshi. Angalia sasa mmetengezewa uwanja wa nyumbani, uwanja maridadi kabisa. Huu uwanja utawasaidiaje?
Kwanza kabisa tunashukuru ulinzi wetu kwa kutuwezesha kutujengea uwanja huu. Kwa vile imekuwa muda sana tukikosa maeneo ya kufanyia zoezi, lakini kwa sasa tuko na uwanja already, saa hatuna budi la kusema hatuwezi kimbia bora.
Na kijumla tu ukiangalia wewe tayari unakimbia katika mita 10,000 na bado unakwenda katika mashindano ya nusu marathon, na labda siku moja utakuja kwenda full marathon
Kwanza kabisa mimi mwenyewe nishaonja marathon.
ile full kabisa, kilomita 42.
Nilienda New York marathon na ni marathon si mbio ya kuchezea, ni mbio ya kujitayarisha ya kutosha ndiposa uweze kukimbia bora.
Na mara hii unaonaje katika marathon? Mwangalie Eliud Kipchoge anatesa, mwangalie Peres Jepchirchir anatesa. Mara hii bado matumaini ya Kenya yangalipo.
Kwa hii mbio za marathon haitaki kazi mingi sana, ni ile tu kujitolea na kujitayarisha. Lakini hapo utakuwa umeondoa maneno ya uwanja, maneno ya fanya mazoezi kulenga marathon peke yake.
Kila la heri Kandie.
Asante sana.
Na pia huo unatesa sana katika mashindano ya nyika.
Bado kwanza saa hizi nimerudi, niko saa hii nataka kuuma katika uwanja na cross country. Hapo ni mahali nataka kutesa.
Kila la heri.
Asante sana.
Huyo ni Kandie ambaye anatema madini yake moja kwa moja kutoka hapa uwanja wao wa nyumbani, uwanja wa Ulinzi Sports Complex, uwanja ambao kiukweli Rais Uhuru Kenyatta dawamu yeye kama amiri jeshi mkuu. Angalia uwanja maridadi kabisa. Wacha niseme na mingine mmoja hapa mwanzo, naomba uanze na majina yako, ile mbio na shiriki na mashindano siku ya mwisho leo yamekuwaje?
Kwa majina naitwa Rukia Nusra na nashindana kwa 100 meters hurdles. Na mashindano jana yamekuwa mazuri manake nimetrain tu miezi miwili na matokeo ndio hayo hayo, si mbaya. Na kama wanavyosema mwenye pupa hadiriki kula tamu, saa lazima niende polepole ndio nifike kiwango ambacho nataka kufikia.
Rukia, ukiangalia katika mbio fupi hatujakuwa tukitesa sana hadi Ferdinand Omuru Omanyala aje kuweka rekodi ya bara Afrika katika mita 100, huwa na wachochea kiasi gani?
Mi naweza sema kuwa ni kujiaminia, maanake watu walikuwa wanashinda wanasema mbio fupi hatuwezi, kama Wakenya hatuwezi enda nayo mbali, lakini na bidii yako pia, maanake ukitia bidii na ujiaminie na uende pale kwa michezo ukiwa fully prepared, hakuna kitu ambayo itakuzuia.
Na mara hii malengo yako ni yepi? Angalia mashindano ya Birmingham, Jumuiya ya Madola, angalia mashindano ya ulimwengu Oregon.
Ningependa kwanza nianze nitengeneze time, niweke wakati ili niweze kufuzu Afrika, ndio nitumie Afrika, nikienda huko nitie bidii niweze.